Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kuna mashabiki wengine vibe yetu, kuna mashabiki tu, kuna mwingine dereva. Kwa hiyo sio kila anachokipanga mwalimu wewe bado ukakiona kibaya. Robertinho katoka mbali kwa Tanzania, au hapo viongozi wa Simba. Kuna viongozi wangapi wanaoelewa mpira, wamecheza mpira lakini sio makocha. Kwa hiyo mwalimu kuna kitu anakiona. Sisi tunaweza kusema chezeshe hivi, chezeshe hivi. Kuna muda mchezaji hapo anaweza kukosea dakika 3 tu, anaweza kukosea mipira karibu 4. Lakini mashabiki wa viongozi, mtoe yule, mtoe, mwalimu atamweka, atakuja baadaye paka mtu atakuja kwenye fikio yake, atarejea, baadaye tutaanza kumshangilia. Sawa. Kwa hiyo anachokipanga mwalimu sisi haina haja ya kumuingilia, lakini tunachohitaji sisi mwalimu apange wachezaji wa kutugaia matokeo. Sio lazima mpange mchezaji fulani, mchezaji fulani, mchezaji fulani, mchezaji fulani, mchezaji fulani. Wachezaji wako wengi. Wachezaji mwalimu anapoangalia, wewe unaweza kusema upange wachezaji unaotaka wewe. Hapo hapo mashabiki unaweza kumwambia kila shabiki apange wachezaji wake. Mwingine anaweza kuwekea hata mafuadi wanne wote wakacheza, mafuadi watano, mwingine anaweza kuweka viungo karibu 6 7, lakini mchezo mpira upo hivyo. Mwalimu ndio kasomea, ndio kazi yake, analipwa mshahara. Huwezi kupata hapa ndio viungo fulani, viungo watatu, usingekuwa na haja ya kuleta kocha. Ye kocha ndio mwenye uwezo na mwenye kuangalia timu yake anaipangaje, dakika hizi 15, dakika hizi 20. Wachezaji uwanjani wanategemeaje? Mchezaji huyu anamtegemea huyu, huyu anamtegemea huyu, huyu anamtegemea huyu. Kwa hiyo tunavyotaka sisi mashabiki, sipo anavyoona mwalimu.
Bwana, turejee hapa sasa katika kuelekea katika mchezo wa leo, kama ilivyokuwa ni nidhumu siku zote kwa viongozi mbalimbali kutoa ahadi rasmi. Rais wa heshima ya klabu ya Simba Mo Dewji ametoa ahadi ya shilingi milioni 200 ikiwa ni kama sehemu ya hamasa na motisha kwa wachezaji wa Simba. Unadhani hii hamasa ya ahadi kutoka kwa rais wa heshima itaenda kuongeza chachu ya ushindi wa leo?
Yaani wachezaji anaojielewa kwamba hii kazi yangu, hata asipopewa motisha. Mchezaji anaojielewa kwamba football ni kazi yangu, hata usipompa motisha. Sababu ukizingatia wachezaji wengi wanaocheza Simba ndio wachezaji wenye mafanikio Tanzania, licha hata motisha, ndio wachezaji wenye mafanikio kwa mpira wa Tanzania, hakuna mwingine yote. Kwa hiyo sidhani kama motisha ndio inaweza kumsababisha mchezaji atoke jasho la mwisho, lakini nachoamini mimi kwamba mchezaji kama kazi yake, hata asipopewa motisha atatugaia kilichokuwa bora, sababu asipocheza leo Simba ataenda kuchezea klabu nyingine, asipocheza leo Simba kuna klabu nyingi. Kwa hiyo siamini kama motisha leo ndio mchezaji kuonyesha chake kilichokuwa bora, lakini mimi naamini mchezaji bora atanipa bora, atanipa kilichokuwa bora kwa kila siku, hata asipopewa motisha. Kwa hiyo motisha ni kweli ipo, inasaidia vile vile. Hata mwanao kwenye mtihani unamwambia kabisa, mwanangu, ukifaulu nitakupa hiki hiki, na ukifeli basi hata hela ya shule mimi nakupunguzia. Kwa hiyo yeye atazidisha umakini vile vile. Kwa hiyo motisha naye inaongeza, ndio inahitaji motisha kutokana na wachezaji waongeze juhudi, lakini kwa wachezaji wanaojitambua, hata usipompa motisha atakufanyia kazi yake iliyo kwa sahihi kila mechi.
Labda la kumalizia, anarejea HD Hassan Dilunga, kwenu nyewe ina tafsiri gani kwa mashabiki wa Simba?
Hassan Dilunga ni mchezaji wa Simba ambao si wenyewe kwenye miaka 4 hii ya mafanikio, miaka 5 kwenye robo finali zote, ukitaja wachezaji 11 kwa Simba Sports, asipoanza ataingia basi jina la Hassan Dilunga. Mchezaji bora tunamwamini na Mungu amjalie sana kwenye fitness yake, kwenye afya yake, atavyorudi arudi kwenye moto ule ule. Ndio maana Dilunga baadhi ya timu nyingi zilimhitaji, kuanzia dirisha dogo nyingi sana zilimhitaji, lakini akaangalia kwa ubora wangu niliokuwa nao, kwa uwezo wangu, kama nitarejea kwa afya yangu ile ile Simba anacheza. Na kweli na mimi namuombea dua azidishe uwezo na akili yake ya kusema anabaki Simba. Simba tunampokea na bado tunamhitaji na bado namba kwenye timu yetu anayo.
Shukrani sana.
Haina taabu pamoja.